Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Ukiwa na Vodacom una kila sababu ya kujisifu kwa vile vitu vinavyopatikana katika mtandao bora wa simu za mkononi nchini Tanzania, na na kila sababu ya kukaribisha popote ambako unatazama katika kipindi murua cha Kabumbu Show, tujuzane mengi yanayohusiana na ligi kuu ya Vodacom. Na leo ninachokizungumzia ni timu za majeshi zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom. Toka zamani zimekuwa zikishiriki, lakini hazina hamasa za kuonyesha ushindani mkubwa kuchukua ubingwa na hata kuchukua nafasi mbili za juu kushiriki katika michuano ya kimataifa. Tatizo ni nini? Hili ndio tunalotatua kwa siku ya leo. Yapo mengi, pia tutagusia na ratiba kidogo ya ligi kuu ya Vodacom pamoja na vitu vingi kadhaa wa kadha. Kikubwa usiondoke, endelea kutazama East Africa TV. Tutarejea baada ya maneno mazuri kutoka Vodacom. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Maite Mbele pamoja na Harun Nyanda. Usiondoke tafadhali.
Mwanangu vipi tena hapo aisee? Oh, umeishiwa na salio. Usiwe na shaka. Jipige tafu mpaka kieleweke. Furahia kukopa muda wa maongezi kupitia Nipige Tafu iliyoboreshwa zaidi. Sasa unaweza kukopa muda wa maongezi mara nyingi zaidi ili urudi hewani. Kopa tena na tena kupitia huduma ya Nipige Tafu kisha lipa kidogo kidogo. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua Nipige Tafu. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kututazama kupitia East Africa TV. Hii ni Kabumbu Show kama unajiunga nasi hivi sasa. Tumesema tunazungumzia timu za majeshi kutoka nchini Tanzania zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Hazina uwezo mkubwa wa kuonyesha nafasi ya kuchukua nafasi ya ubingwa ama kushiriki katika michuano ya kimataifa, nikimaanisha kuchukua nafasi kubwa mbili, tofauti na Prison ambayo imeshawahi kufanya hivyo kwa miaka ya nyuma. Tatizo ni nini, Ali Mayai?
Ukiniuliza moja kwa moja, mimi naweza nikasema kutokana na mabadiliko ya viongozi. Unajua timu nyingine za wanachama au hata za makampuni inaweza ikawa falsafa ile ile inayosimamia timu ikatumika hata kwa kiongozi mwingine. Kwa hata kiongozi akija anaendeleza falsafa ile. Bahati mbaya sana kwa timu za majeshi kufanya kwao vizuri au kutokufanya vizuri huwa kunategemea na aina ya kiongozi aliyoko muda huo. Akiwa kiongozi anapenda sana michezo na anapenda ushindi, timu itafanya vizuri. Unaizungumzia hiyo Prisons ya mwaka 99 ambayo ilishiriki michuano ya kimataifa. Uongozi ambao ulikuwa chini ya kina Mzee Maijande, magereza makao makuu, ndio ulikuwa unasimamia ile timu kiasi cha kuweza kufanya vizuri. Ukizungumzia JKT Ruvu ambayo ilifanya vizuri ingawa haikupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa miaka mwanzoni mwa miaka 2000, walikuwa kina Meja Jackson Lema. Of course ingawa sasa hivi wamekuja viongozi wapya kina Meja Mabena, lakini bado unaona kabisa kwamba kuna kiongozi fulani akiwepo kwenye timu fulani wakati fulani timu inafanya vizuri. Akiondoka anakuja kiongozi mwingine, pengine labda ni mkuu wa kambi kama ni jeshi au kama ni timu ya polisi, anayekuja RPC, unakuta interest labda pengine hazipo. Kwa hiyo unakuta performance ya timu inashuka. Hilo ndio nafikiri tatizo la msingi kwa timu za majeshi, la kufanya vizuri wakati fulani na kutokufanya vizuri wakati mwingine.
Harun Nyanda, tatizo kubwa ambalo linasababisha timu za majeshi kukosa ule ushindani mkubwa wakati inaaminika jeshi ndio kuna mazoezi mazuri, kuna scout nzuri inayofanyika. Tatizo kubwa nini ambalo unaweza ukaiona?
Kwanza jeshini ni sehemu, sio kwamba ni sehemu kwa ajili ya kucheza mpira tu. Jeshini kuna mafunzo kwa ajili ya defensing ya nchi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kusema tu jeshi lipo kwa ajili ya kusaidia labda michezo na kuwa na wachezaji bora si sahihi, japo kuna namba kubwa sana wanajeshi na timu zipo nyingi za jeshi pamoja na askari. Mimi nilichokuwa nafikiri, nakumbuka ilikuwa ni mwaka 98 lilikuwepo depo special kwa ajili ya wachezaji, likatoa wachezaji wengi sana wakina Tafao, wakina nani kama unakumbuka.
Kwa ajili ya wanamichezo wachukue.
Wangefanya hivyo kwa pamoja ili kutengeneza timu ambayo timu ya ushindani ingeweza kusaidia sana, mlengo ukabadilika ukawa ni timu za mashindano makubwa, sio kushiriki tu, kwa sababu kinachoonekana hapa hizi timu zipo hazina lengo hata la kuchukua ubingwa, wapo tu kwa ajili ya kuwakilisha timu za jeshi. Sasa mwakilishi na mshindani ni vitu viwili tofauti, kwa hiyo lazima wabadilike wao washindani.
Lakini na hili limekuwa kwenye mpira tu, sababu kwenye ngumi tunaona wachezaji wengi wanaunda timu ya taifa wanatoka katika timu za majeshi. Kwa nini kwenye mpira tu ndio inakuwa kwamba wanaingia kama washiriki?
Kwenye majeshi pamoja na mambo mengine ni sehemu ambayo kwanza upatikanaji wa facilities kwa maana vifaa, kuanzia viwanja, miundombinu, masuala ya vifaa mara nyingi sana vinapatikana kirahisi, na ndio sababu unakuta timu kama JKT Ruvu au Ruvu Shooting ni timu ambazo zinakaa na wachezaji wale wa under 20 kwa muda wa mwaka mzima. Ukienda pale Ruvu utakuta wachezaji wale wa under 20 na under 17 wanacheza mpira mwaka mzima, kwa sababu masuala ya accommodation kwa wachezaji pamoja na vifaa, miundombinu, yani sio tatizo kwao. Kwa hiyo wanaenjoy kutokana na nafasi walionayo kama jeshi, hiyo jeshi la magereza, jeshi la polisi au jeshi la nani. Lakini ni bahati mbaya sana falsafa ya kutaka kuwakilisha nchi kwenye Kwenye michuano ya kimataifa inakuwa haimo sana kwa viongozi. Kwa hiyo naona kama vile wanatimiza jukumu pengine la kuwaondoa vijana, kuwatoa mtaani ili watumie vipaji vyao, pengine wapate ajira, kwa sababu hata ukiongea na baadhi ya wachezaji wanaweza kukwambia kwamba mimi nimesajiliwa timu ya jeshi baada ya kupata ajira, kwa hiyo unaona kama vile karidhika. Wakati ukiangalia uwezo wake angeweza pengine kujitahidi zaidi akapata nafasi ya kucheza nje. Kwa hiyo kwa kiwango fulani hata pengine malengo ya zile timu nafikiri nayo yanaweza kawa yanahusika.
Arunyanda, fedha ambazo labda wanalipwa, malipo yao labda ni madogo, hayafanyi wajitume uwanjani timu za majeshi.
Ya, inawezekana kwa sababu sidhani kama timu ya jeshi inaweza kusajili mchezaji kwa gharama kubwa kama wanavyosajili labda Dar es Salaam Young African au Azam au Simba Sport. Lengo lao kubwa kama alivyokuwa anaongea Mayai, wanawafuata wale vijana na kuambia wewe una kipaji, hauna ajira, uko mtaani. Sisi ukicheza timu yetu utapata ajira, utaendesha maisha yako. Kwa hiyo mtu anaona okay, ni bora kuendelea kukaa mtaani au nikacheza timu ya jeshi ili baada hapo nipate ajira, niweze kupata kipato changu na kuendeleza maisha kama kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa challenge kubwa. Na ukiangalia timu za jeshi hata kweli uendeshaji wake kidogo gharama sio kubwa, kwa sababu mkoa wowote, sehemu yoyote ndani ya nchi ukienda, lazima utakuta kama jeshi la magereza au la polisi wapo.
Na wao walishawahi kusema JKT hawana sehemu mgeni, kila nchi nzima ni kwao nyumbani.
Kwa hiyo wakifika sehemu wanapata accommodation, chakula wanaita ration zile na nini, wanapata vitu vyote hivyo kwa pamoja. Kwa hiyo hawana tatizo kubwa sana la kifedha kama sehemu ya usafiri na nini, na wanatumia magari ya jeshi kwenda kusafiri.
Magari ya
Kwa hiyo kikubwa inakuwa kwenye competition ya kuchukua wachezaji au kushindania wachezaji wazuri hapa Tanzania wanakosa kwa sababu ya uwezo wa kifedha, kwa sababu sidhani kama wanaweza wenyewe wakaamua kama jeshi kuamua kuwekeza sasa tusajili soko huru kwa mchezaji wote tunayemtaka, kwa sababu timu ziko nyingi.
wachezaji wa kimataifa,
Wangekuwa wenyewe wamejiorganize kama jeshi la kuwakilisha polisi kuna timu moja, JKT kuna timu moja, JWTZ kuna timu moja, au wengine wanaocheza huku kwingine wanakozunguka, akitokea cream analetwa kwenye ile timu.
timu moja anaingizwa kwenye nani?
Yaani inakuwa ni cream yao wanajitengenezea wenyewe. Kwa ukitoka JKT labda Tanga unaenda JKT sijui Mgulani, unaenda kucheza timu ya Premier. Kwa hiyo ingesaidia kuboresha hizi timu.
Haya ndio ambayo tunazungumzia ndani ya Kabumbu Show. Endelea kutazama, yapo mengi ambayo tutakugusia kwa siku ya leo. Usisahau tutazungumzia na mechi dhidi ya Nigeria itakayochezwa na Taifa Stars siku ya Jumamosi ya wiki hii. Kwa endelea kutazama East Africa TV, bado tuko na wewe.
Ni mwendo wa kupata mkwanja na kula hapi ukiwa na Vodacom. Furahia mkwanja bure kupitia M-Pesa. Sasa kwa kila shilingi 1000 au zaidi utakayotumia kupiga simu na kuongea na watu wako wa karibu, kutuma SMS na kuperuzi mtandaoni kwa siku, Vodacom watakuzawadia shilingi 100 bure siku inayofuata kupitia M-Pesa. Kula hapi ukiwa na mtandao bora wa Vodacom. Kujiunga piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli.
Vodacom, kazi ni kwako.
Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, na tulikuwa tunazungumzia timu za majeshi nchini Tanzania zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom, tofauti uwezo wao wa kuonyesha katika ligi kuu ya Vodacom tofauti na nchi nyingine kama Pele, APR pale Rwanda, Ulinzi ya pale Kenya zimeonyesha kuonyesha jitihada za kufanya vizuri. Hata polisi ya Thailand aliyotoka kocha Mika Longstrom anayefundisha timu ya Majimaji nao iko vizuri. Kwa nini Tanzania inashindwa kuonyesha hivyo? Ni wasaa kusoma kile ulichotuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook kule Kabumbu Show, na message ya kwanza ni kutoka kwa Huseni Nyangasi, anasema mimi naona zinakosa sapoti kama mashabiki na wafadhili kwa timu za majeshi. Sapoti kutoka kwa mashabiki Alimai.
Inawezekana kweli, hiyo inawezekana kama moja kati ya eneo, kwa sababu bahati mbaya pia zinapokuwa zinacheza watu wengi hawajioni kama ni sehemu ya timu hizo, hata kama zipo katika eneo hilo, kwa sababu kumbuka, kwa mfano timu ya polisi Morogoro mpaka inateremka daraja dakika za mwisho ndio ilianzisha utaratibu wa kuanza kusajili wanachama wa mtaani. Kwa hiyo watu wengi hata pale Morogoro walikuwa hawajioni kama wao ni sehemu ya ile timu, ingawa ipo katika mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo nafikiri hiyo na yenyewe ni moja kati ya sababu zinazofanya.
Musa Kizingiti anasema mimi naona kabisa kuna ubinafsi katika uongozi, ndio maana wananchi wanakuwa wanazitenga timu hizo. Kuna ubinafsi uongozi wa timu za majeshi wanakuwa ni wanajeshi peke yake. Ndio kama alichotoka kugusia Alimai kule Alinyanda.
Kwanza sasa hivi timu za jeshi zimeacha kuchezesha wanajeshi tu peke yake, zimeanza kuchukua na raia. Kwa hiyo swala la ubinafsi nafikiri linaondoka. Kitu kikubwa ambacho nakiona, kwa sababu hao wanajeshi au askari wa kawaida wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi na jamii kwa kila siku. Wanakuwa wanafanya operation zao za kawaida, kesi na nini, unakuta ni askari wa kawaida, baadaye unamkuta ana uniform. Kwa hiyo ile tayari inatengeneza pia hata sio urafiki, Na wale watu ambao wanaishi nao katika ile jamii. Unajua mchezaji kama mchezaji ambaye anakaa kempu, anakaa nyumbani kwake, ni rahisi hata yule mshabiki wake kusema leo hebu ngoja niende nikamwangalie fulani. Lakini huyu ana kesi yake, anamkuta pale striker wetu ndio amemshika baba ndugu yake. Kwa hiyo inakuwa ni chuki, yani inakuwa kama ni polisi na mwizi. Kwa hiyo ndio maana unakuta timu ya polisi inazomewa hata wakati mwingine.
Nakumbuka kwa sababu kuna operations nyingi Morogoro zile za pale mjini. Kuna wakati kuko operation yote ile ya watu labda sijui wagenge wa huu nini walikuwa wanapelekwa wachezaji, yani wa polisi ambao, kwa hiyo na yenyewe walichangia sana vijana kuichukia timu ya polisi Morogoro wakati.
Jackson Luge Xavier anasema tatizo kubwa ninaloliona ni kutokusajili ya jinsi ligi inavyotakiwa kama vilabu vingine vikubwa vinavyofanya. Lakini Maestro William Arake anasema kutoka Sinza kumekucha, kwa mtazamo wangu hizo timu za majeshi zinashindwa kufanya vizuri kutokana na kushindwa kupata fedha za kumudu katika ligi nzima. Sala hiyo mi naona kukosa usajili wa kutosha. Lakini Sefu Mkanganyo anasema wa Manzese Dar es Salaam, tatizo ni kwamba kila kikosi kinataka kiwe na timu yake. Cha msingi timu zote ziungane kwa pamoja na ziunde timu moja. Haya ndo machache ambayo tumeyasoma katika ukurasa wa Facebook. Nawe kama sijasoma message yako, endelea kutazama runinga yako hapo chini itapita, na usikose kutuma message nyingine ama kuchangia kile tunachokituma kila siku ya Jumatatu asubuhi. Ukiingia katika ukurasa wetu wa Facebook Kabumbu Show utaona pale na utatoa kila ambacho tunachokizungumzia. Mwenzangu Frank Charles Gibebe, Anko Charaza, yuko mtaani anazungumza na wadau.
Asante sana Jonas Emmanuel Maziku. Hii ni Kabumbu Mtaani, tukiwa tuko mtaani kuzungumza na wadau mbalimbali, hasa kile ambacho tunakitazama kwa siku ya leo. Mimi naitwa Frank Charles Kibebe, lakini niko na wadau wa soka ambao tutazungumza nao hawa. Kumbuka tuko na Vodacom, kazi inabaki kwa kwako mtazamaji. Karibu sana.
Mimi naitwa Rashidi Hamisi Tila. Wangejaribu kuachana na wachezaji wasioajiriwa, kwa sababu wachezaji wasioajiriwa wanavyokwenda kucheza inaonekana ruzuku yao inakuwa ndogo. Kwa hivyo hata kama atapata hela kidogo, ila anajua kwamba mwisho wa mwezi atakwenda kuchukua mshahara au kuna kitu kingine anakitengeneza, anatafuta cheo. Unaona bwana. Ila sasa unavyochukua wachezaji wa mitaani, leo unamchukua mchezaji wa mitaani hujamwajiri, mshahara wake haueleweki. Yaani anacheza ili mradi tu kama vile anapita njia. Kwa hivyo timu haiwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo kinachotakiwa wazunguke, wawapate wachezaji walioajiriwa wazuri.
Niko na wadau, tunaendelea kulizungumzia hili. Habari za wakati huu?
Eh bwana nzuri. Mimi ninaitwa Ramadhani Muhomwa.
Tuje
Ni mwanachama wa Yanga tawi la Yetu Afrika. Timu zote katika nchi zinazopanda ligi ya hii Premier, tuna timu tatu ambazo tunajua kabisa hizo kila mwaka zinakuwa juu. Kwa hiyo na wao wamewaiga mtindo wao wa kusajili, nao wanajiga vile vile kama wenzao. Ilitakiwa wao waige wenzetu wa Rwanda. Unaona bwana. APR mpaka leo tunaiona kama timu. Lakini majeshi yetu hapa yanafananishana na timu nyinginezo. Akishakuwa Mgambo anamwangalia Africa Sports, anamwangalia Coast iko vipi. Prison atamwangalia Mbeya City kasajili vipi. Kwa sababu wanachukulia ile timu kama ni jeshi, sio timu ya mpira. Ila kwa kuwa katika jeshi wakishatazama katika ratiba yao michezo imo, mshamala daraja sasa wanabaki pale wachezege michezo, sio kama kuchukua kombe. Hilo ndo kikubwa. Ila tunachoshukuru kimoja, timu za majeshi zimetuletea kidogo msuguano kwenye ligi. Maana wanacheza kazi kweli. Kifika Yanga, kienda Simba, kienda Azam, Chamoto anashinda, lakini Chamoto anakiona.
Mimi nachoona ni kitu cha kwanza ni kwamba timu zenyewe zimekuwa nyingi kwanza, zinakuwa na wachezaji ambao wametawanyika, lakini wangekuwa wameunda timu ambayo moja yenye kukusanya wachezaji walio bora, alafu wakafanya timu ikawa imara, nadhani ingeweza kufika mbali. Lakini hivi kama wanavyofanya, naona kama tu ni watu ambao wanafanya mazoezi, lakini hawako serious kuchukua vikombe.
Mtazamaji wa East Africa TV, tunasonga mbele ndani ya Kabumbu Mtaani kuzungumzia kile ambacho tunakizungumzia kwa siku ya leo. Niko na wadau, tunaendelea kuzungumza kuhusiana na timu za majeshi kunako ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Habari hizo wakati huu?
Mimi nashukuru bwana, mimi sijambo. Na kwa jina langu naitwa Kasim Kipepa, mwanachama wa Simba Sports Club. Mimi naona kwamba walikuja kwa kuwapa changamoto timu ambazo zilikuwa zinaelekea kwenye ligi, kwa sababu wameangalia wanajeshi la Ukama na wao nao michezo ipo na wana michezo ya kila aina mpaka ya nguvu ya nini wanayo. Wao kushinda sana itakuwa ni vigumu kutokana hawana kwanza kusema kwamba tunatumia wachezaji wetu wa jeshi, kwa sababu wachezaji wa jeshi wanavyopandisha timu daraja Wale wanakuwa tayari wameshakuwa wakakamavu na tayari wanajua ligi, wanajua ilivyo. Wanachukua wachezaji wa uraia wanawaleta pale, wengine wanawalea, wanawapa magwanda, wanasema na nyie vaeni. Sasa yule anayekuja anakuja pale sasa amekuwa kama mtu kafuata hela hivi. Wale kwa kuwa zote zingekuwa zimepanda zilipofika daraja la kwanza ingefaulu. Sasa wale wachezaji wote waliokuwa bora wale wangechukua mmoja mmoja, wawili wawili, watatu watatu, wakatengeneza timu hii moja.
Timu moja.
Kwa hiyo lile timu lile ingekuwa saizi hata hii Taifa Stars tusingekuwa tunapata tabu sisi.
Hebu kwa uchache tuizungumzie Taifa Stars na mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa hivi karibuni na Nigeria.
Mimi nishaweka silaha chini. Lakini wakishashinda mechi hii amchukue Matola muongeze pale wawili, tuangalie timu itapokuwa safari hii.
Asante.
Kwa sababu Matola kakana wazungu wengi kuliko Mkwasa kakana mzungu mmoja.
Asante sana. Asante sana.
Haya, asante.
Bado uko na Anko Charaza mtaani kuweza kuzungumza na wadau ambayo tunayatazama kwa siku ya leo, hasa timu za majeshi, uwepo wao kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na kile wanachokifanya, ushindani. Hili ndio tunalolitazama katika Kabumbu Mtaani hapa. Niko na wadau, tuendelea kuzungumza hiki ambacho tunakizungumza hapa. Unafikiri timu za majeshi kitu gani kimekosekana hadi kushindwa kufanya vizuri sana kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara? Tofauti na matarajio ya watu wengi, tumekuwa tukiona zinapanda leo, baada ya ligi zinashuka. Mfano mzuri ni Polisi Moro na Ruvu Shooting msimu uliopita. Nini tatizo hasa wewe kama mdau wa soka?
Mimi naona tatizo kubwa liko kwenye kwanza, ukishasema majeshi, mwanajeshi au askari haruhusiwi yani kukaa sehemu moja muda mrefu, na pia wachezaji wengi ambao huwa wanaenda kwenye hizo timu huwa wanalalamika ile kubaguliwa. Yaani ukiwa so mjeshi, ukiwa so polisi, basi upati chance ile nzuri, lakini anapotoka pale akienda timu nyingine anacheza vizuri.
Umesikia mengi sana yanayozungumzwa na wadau kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tunakitazama kwa siku ya leo ndani ya Kabumbu Mtaani. Timu za majeshi, uwezo wao katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania na jambo ambalo limekuwa likisababisha timu hizi kushindwa kufanya vizuri katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na mwisho wa siku kupanda na kushuka, ndicho ambacho tulikuwa tunakizungumza na wadau wamezungumza mengi sana. Kumbuka ulikuwa nami Frank Charles Bebe ndani ya Kabumbu Mtaani, lakini haya yalikuwa ya kwetu. Jonas Emmanuel Maziku akiwa na wachambuzi studio, wana mjadala mpana zaidi. Asante sana.
Asante sana Frank Charles Gibebe kwa yale uliyozungumza na wadau kutoka maeneo ambayo uliokuwepo. Uncle Charaza, tuje tuzungumzie kutokana, pengine uligusia timu ya Prison kufanya vizuri kwa sababu labda location ya Mbeya na timu zinazotoka Mbeya lazima ziwe zinafanya wanda zinazopanda. Pengine Mbeya, Prison haitumia mbinu kama hiyo
Sio mbinu tu, utashi pia wa viongozi, kwa sababu nakumbuka miongoni mwa timu wakati mimi natoka CDA 98, I mean 97 98, miongoni mwa timu ambazo zilikuwa viongozi ambao walikuwa wanafanya kazi ya kutafuta wachezaji kwa ajili ya kutengeneza kikosi cha Prisons, na mimi niliwahi kuongea nao wakina mzee Mwaigande, tuliwahi kuongea nao. Nilikuwa na Steven Mapunda Garincha wakati yuko Majimaji, tulikuwa na Shaban Kazumba mchezaji wa zamani wa Tanzania Prison, tulikuwa tunaongea. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba walikuwa ni viongozi wa makao makuu, sio viongozi wa Mbeya. Kwa hiyo unaweza ukaona jitihada za Prisons ya Mbeya, mipango ilikuwa inapangwa na magereza makao makuu. Na nakumbuka walikuwa kuna wakati fulani nilikuwa nimesikia wananiambia kina Victor Kiloko kwamba lile askari wa magereza pale Mbeya walikuwa wanakatwa, nafikiri by that time ilikuwa sijui shilingi 5 shilingi 10 sijui kwa ajili ya kuchangia timu. Kwa hiyo kulikuwa kuna umoja ambao kwa kweli hata mafanikio yaliendana na zile jitihada, tofauti na sasa hivi ambapo unakuta timu pengine labda magereza ile kule ni magereza ile ile pale tu ya Mbeya ndio inayosimamia na sio uongozi wa makao makuu, kitu ambacho hata mtu mmoja amezungumza hapo. Pengine kungekuwa na timu moja katika majeshi yote afu inasimamiwa na makao makuu, ingeweza kuwa strong pengine kuliko hivi ambavyo
kwenye udhamini. Kuna baadhi ya watu wamechangia udhamini. Umekuwa karibu na timu za majeshi ama uongozi wa timu za majeshi, kuna sababu gani ya kutokuwa na wadhamini labda katika wanaozidhamini timu zao, au ni kwamba falsafa ya jeshi haitaki wadhamini katika kwenye vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya Vodacom ambavyo vinatoka chini ya jeshi?
Unajua mdhamini yoyote ana benefit zake ambazo anahitaji aweze kuzipata. Ukiangalia vilabu kama vya majeshi vingi havifiki mbali katika mashindano ya kimataifa au kuwakilisha nchi. Kwa hiyo sponsor naye anaangalia jinsi gani mimi naweza nikapata marriage coverage ya kwenye TV, ya kwenye product ambayo naitoa ili kuweza kusupport hii product yangu niweze kupata faida. Sasa zikiwa timu za jeshi zimeweza kujipanga vizuri na kuweza kuwa tishio na kuweza kushiriki na kushindana, ushindani ukawa mkubwa, sponsors wataingia na ni rahisi sana kupata sponsors kwa timu ya jeshi kwa sababu inaonekana credibility yao, integrity na watu waliopo. Kwa mfano labda useme mkuu wa majeshi aandike kuomba sponsorship kwenye kampuni yoyote, ni rahisi kupata kwa sababu ukiangalia Hata hivi vimiminika, vinywaji baridi jeshini ni bei tofauti na sisi tunaopata uraiani. Kwa hiyo bado kuna benefit kubwa sana wanajeshi wanapata, lakini kwa nini hawapati? Kwa sababu watakuwa hawafanyi vyema kuwakilisha timu zao na kuwakilisha taifa kwa ujumla.
Wiki hii Tanzania nzima inasimama kuishuhudia Taifa Stars inacheza na Nigeria. Kipi tutarajia Tanzania kutoka kwa timu yetu, maandalizi yaliyofanyika Uturuki?
Mimi nasema maandalizi yamekidhi mahitaji, kwa sababu kwa muda mrefu maandalizi kama haya hayajawahi kutokea, kwamba tulikuwa tumezoea huko miaka ya nyuma kwamba paka makocha wa kigeni tu ndio walikuwa wakitaka wakipanga programu yao na inatekelezwa, lakini this time yuko Boniface Mkwasa amepanga programu yake ya mechi za kirafiki Uturuki na zote zikatekelezwa. Kwa hiyo nafikiri maandalizi kwa kiwango fulani yamekidhi. Tunakwenda kucheza na timu ya taifa ya Nigeria ambayo ukitulinganisha sisi na wao, sisi tunaonekana kama ni underdogs, lakini sisi ni nafasi yetu ya kujulisha ulimwengu kwamba na sisi tunaweza. Mimi ninaamini kwamba wachezaji waliopo na motivation iliyopo kwa wachezaji, vyombo vingi vya habari vya Nigeria vinamlaumu kocha Sunday Oliseh selection yake ya wachezaji. Amechukua wachezaji 18 ambao ni foreign based players na wachezaji nafikiri kama 7 ndio ambao wanacheza pale ligi ya pale nyumbani. Lakini kuwaacha kina John Obi Mikel, kuwaacha kuna striker mmoja ambaye alifunga goli ile mechi na Chad ambaye anacheza Watford pale Uingereza, kamwacha. Kumekuwa na criticism nyingi sana. Kwa hiyo hata wao pia wa Nigeria wamekuja hapa wakiwa na pressure kubwa sana. Kwa hiyo kama tutafanikiwa kupata goli dakika za mapema, na wao pia watachanganyikiwa.
Aaron Nyanda, jicho lako kwenye mchezo huo mtanange Taifa Stars dhidi ya Nigeria liko vipi?
Mimi kwa kweli naona niko positive siku zote, mimi niko positive na naamini timu yetu ya taifa kwa sababu tulishafanya wonders kwenye hizi mechi, tushacheza na Ivory Coast tuka perform vizuri, tumecheza na Cameroon tukaonesha, tumecheza na Morocco, tumecheza mpira mkubwa sana ambao umewa entertain watu na tumeona kabisa mpira unachezwa.
Morocco tukamfunga.
Na kitu kingine bado sisi kama Tanzania tunabidi kujipa nguvu, kuwapa support wachezaji wetu. Umeona Nigeria akacheza na Kenya, amebanwa Kenya akaenda akashinda nyumbani, kabanwa na Uganda. Kwa hiyo ukiangalia mpira wa Afrika Mashariki wote wameshambana, labda bado sisi tu. Kwa hiyo na sisi nafasi yetu nafikiri kubwa sana, tunacheza nyumbani, washabiki wetu, viwanja vyetu, hali ya hewa ya kwetu. Kwa hiyo inaweza ikatusaidia tuweze kufanya vizuri. Na mwalimu pia, tunaye mwalimu mzawa, kila siku anasema hivyo, makocha wa nje, makocha. Tuna mwalimu mzawa, anaujua mpira wazawa, anawajua wazawa wenyewe. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni motivation kubwa sana kwa wachezaji kupokea mafundisho kutoka kwa mwalimu wao wa nyumbani, na wamepata exposure. Wanarudi leo
Kutoka Uturuki wamerudi jana.
kutoka Uturuki jana, kutoka Uturuki. Kwa hiyo watakuwa na hali kubwa sana ya kimchezo. Kwa hiyo mimi naamini kwa mafunzo waliopata, hata exposure tu ile ya kwenda nje, kwa sababu kuna wachezaji ambao wameingia walikuwa hawajapata hata hizi safari hizi international. Kwa hiyo wamerudi, lazima na wenyewe watataka waoneshe kuwa wenyewe ni wakina nani. Kwa hiyo mimi naamini mpira utakuwa mzuri na Tanzania tutafanya vyema.
Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tumezungumzia mengi sana kuhusiana na timu za jeshi, lakini pia tumegusia na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo Jumamosi hii inakipiga dhidi ya Nigeria, na sisi kwa pamoja tunaisapoti na kila Mtanzania na kila sababu ya kuisapoti timu hiyo. Nilikuwa na wenzangu wachambuzi wa soka Alimai Tembele pamoja na Aaron Nyanda. Mimi ni Jonas Emmanuel. Ni wachambuzi wa soka au mengine, kuna Alimai unaweza kuchambua, kuna uwezekano wa kuchambua siasa, mziki, hata mahusiano. Au Aaron Nyanda, sio soka peke yake.
Unaweza ukachambua as long as unafuatilia, kwa sababu issue kikubwa ni kufuatilia, ni kufuatilia na kupata
Utafiti, tafiti.
Kwa sio uchambuzi wa soka peke yake.
tafiti. Unaweza ukachambua chochote kile.
Nilikuwa na wachambuzi wa mambo na umewasikia hivyo. Tukutane tena katika Kabumbu Show ijayo. Mimi ni Jonas Emmanuel, kama nilivyokuambia hapo awali, tunakuacha na mchezaji wa wiki, tulikuwa na Vodacom.
Ni mwendo wa kupata mkwanja na kula happy ukiwa na Vodacom. Furahia mkwanja bure kupitia M-Pesa. Sasa kwa kila shilingi 1000 au zaidi utakayotumia kupiga simu na kuongea na watu wako wa karibu, kutuma SMS na kuperuzi mtandaoni kwa siku, Vodacom watakuzawadia shilingi 100 bure siku inayofuata kupitia M-Pesa. Kula happy ukiwa na mtandao bora wa Vodacom. Kujiunga piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli.
Vodacom, kazi ni kwako.
Mpira nimeanza muda mrefu kidogo, nianza tangia nipo shule ya msingi. Nadhani ilikuwa ni mwaka 2004 au 2005, na mtu mkubwa aliyegundua kipaji changu alikuwa ni Mwalimu Maka Mwaruisi. Timu ya nje nayoipenda ni timu ya Arsenal. Naipenda timu ya Arsenal jinsi inavyocheza, wanacheza vizuri na ndio maana naipenda. Mchezaji anayenisumbua katika ligi kuu Tanzania bara Ni David Mwantika, yupo Azam. Beki huyu ni beki mwenye akili, beki mwenye spidi, ana wepesi. Siku nilopata furaha mimi ni pale nilipoajiriwa, nilipopata ajira ya kudumu, ndo siku ambayo nilipata furaha. Pia furaha niliyopata nyingine ni siku ambayo timu yangu ya Tanzania Prisons ilipanda daraja ikawa Super League. Siku ambayo nilipata huzuni kweli ni siku ambayo mamangu mkubwa alifariki, ilikuwa mapema mwaka huu. Matarajio yangu katika mpira ni kuweza kufika mbali, kuweza kuisaidia timu yangu ya Tanzania Prisons, pia kuja kuchagua katika timu ya taifa na kuweza kuisaidia taifa langu la Tanzania. Hayo ndo malengo yangu makubwa.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.